Haleluya. Mwimbaji alipokumbuka wema wa Mungu, alipokumbuka matendo makubwa ya Mungu,
Umuririmbyi amaze kwibuka ibikorwa bikomeye by'Imana,
alipotafakari neema za Mungu kwake,
amaze kurimbura ubuntu bw'Imana kuri we,
alipoona jinsi Mungu alivyompendelea,
amaze kubona ingene Imana yamukunze,
akaimba akasema, Bwana ndiye mchungaji.
Araririmba aravuga ati: "Uhoraho niwe mwungere wanje."
Haleluya.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Uhoraho niwe mwungere wanje, Ntaco nzokena.
Ndugu wanaweza wakakukataa, marafiki wanaweza wakakutupa,
Inshuti zirashobora kukwanga, abagenzi barashobora kuguta,
mume anaweza akakukana, mzazi anaweza akakukimbia, lakini Mungu hawezi kukuacha.
umugabo arashobora kukwihakana, umuvyeyi arashobora kuguhunga, Ariko Imana ishobora kuguta.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Turabaramukije mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Kwa wale wasionitambua na wasionijua,
Kuri barya batanzi,
majina yangu mimi ni Mama Françoise, Mama Kurone,
amazina yanje ni Mama Françoise, Mama Kurone,
Mère General, mama mchungaji wa mahali hapa.
Mère General,
Amena. Amena.
Amen.
Mama wa taifa kubwa.
Mama w'ihanga rinini.
Ni Mungu alinipendelea.
Ni Imana yankunze.
Amena. Amena.
Amen.
Sikujiita, bali Mungu alinipendelea.
Sije nihamagaye, ariko ni Imana yabigombye.
Kwetu tulizaliwa tuko watoto 10.
Iwacu twavutse turi abana 10.
Tukakomaa tuko wasichana 7,
Dukura turi abigeme 7, Abahungu batatu barapfa.
wanaume 3 wakafa. Katikati ya hawa wasichana 7,
Muri abo bigeme 7,
nilikuwa wa kwanza kusimama na kumtumikia Mungu.
Nari uwa mbere guhaguruka nkorera Imana.
Wengine walitumika, lakini nilikuwa wa kwanza kusimama kumtumikia Mungu.
Abandi barakoze, Ariko nabaye uwa mbere wo guhaguruka gukorera Imana.
Nilikuta ndugu zangu ni waimbaji, nilikuta ndugu zangu ni watumishi wa Mungu, lakini kuna vingine viwango ambavyo Mungu alinifikisha mbele ya ndugu zangu.
Nasanze abo tuvukana abaririmbyi, nasanze abo tuvukana Ariko hari urundi rugezo Imana yashikanye imbere y'abo tuvukana.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ndugu zangu walinisaidia kwa maombi, ndugu zangu walinisaidia kusonga mbele, lakini pamoja na kusonga mbele kuna nafasi ambapo Mungu alinifikisha kabla yao.
Abo tuvukana barafashije amasengesho, abo tuvukana baranshoboje gutera imbere, ariko hamwe no gutera imbere hari ahantu Imana yashikanye imbere yabo.
Kumbe Mungu tu ndio alinipendelea.
Rero Imana niyo yankunze ubwayo.
Sikukuwa mrembo sana kuliko ndugu zangu,
Si uko nari mwiza kuruta abo tuvukana,
sikukuwa mtu wa ajabu sana kuliko ndugu zangu, lakini kwa upendeleo tu wa Mungu
sinari umuntu akomeye kuruta abo tuvukana, ariko kuko Imana yabigombye gusa, Uyu munsi ndi uwo ndiwe.
leo niko kama nilivyo. Amena.
Amen.
Siku zinaisha.
Mu minsi iheze,
Shetani alikuwa akijitahidi akatafuta mbinu zote
Shetani yari yagerageje aca mu nzira zose
ili aweze kulilisha wala kupokonya maisha yangu,
kugira ngo ashobore kunyaka ubuzima bwanje, ariko kubw'ubuntu bw'Imana Uyu munsi ndi muzima.
lakini kwa neema ya Mungu leo niko tena hai. Ni neema tu ya Mungu, ni neema tu ya Mungu.
Ni ubuntu gusa bw'Imana, Ni ubuntu gusa bw'Imana.
Sijui leo ingilikuwaje, sijui leo wangeliimba wimbo gani, sijui leo wangesema habari gani, sijui leo kwenye mitandao wangekuwa wanahadisia aje,
Sinzi uyu munsi byari kuba bimeze gute, sinzi indirimbo bari kuririmba, sinzi inkuru bari kuvuga, sinzi uno munsi ibyo bariko baravuga,
sijui maadui wa huduma hii leo wangekuwa wako wanasema nini, lakini kwa sababu Mungu alikataa aibu yetu isiwe wimbo kwa adui zetu, akatuongeza tena pumzi za uhai.
sinzi abansi ba kino gikorwa uyu munsi bariko baravuga, ariko kuko Imana yabyanze uko bana kwacu nibe indirimbo ku bansi bacu, iratwongera kandi impwemu z'abazima.
Ya mwambie ndugu yako, Mungu alikupendelea.
Bwira mugenzi wawe ati: "Imana yaragukunze."
Ulimpa nini Mungu?
Wahaye iki Imana?
Ulifanya nini mbele ya Mungu?
Wakoze iki imbere y'Imana?
Naona Mama Dodo njo kibonge tuko naye hapa sasa.
Ndabona Mama Dodo ko ari wabyibushe hano.
Ulimpatia Mungu nini juu akufikishe leo dada?
Wahaye iki Imana kugira uno munsi kugeza aho?
Amena.
Amen.
Amena.
Munsi ni kubw'ubuntu gusa, ni kubw'ubuntu gusa Imana yadukunze.
Ni kwa neema tu, ni kwa neema tu Mungu alitupendelea. Amena, amena. Sijuagi imba, lakini napendaga imba.
Sinzi kuririmba ariko ndakunda kuririmba.
Françoise, ndugu zako watakusifu.
Uravuga ati bora abo muvukana bazogushimagiza.
Amena.
Amen.
Mahali popote utaenda, kila utakapofika, wewe mpendwa ambao nimeelewa kusikia habari siku ya leo, ninakutangazia kusifiwa na watu wote utakapofika.
Aho uzoja hose, aho uzogera hose, wewe wagira ubuntu bwo kumva ijambo ushemagizwe n'abantu bose uzovuga.
Ninakutangazia kuinamiwa na kila utakaye kuona, maana Biblia imekupendelea, maana Mungu amekupendelea.
Ndakwifurije gupfukamirwa uzokubona, kuko Bibiliya yaraguhe kuko Imana yaragutonesheje.
Hawa watoto wa Yakobo wote walikuwa pamoja na kila mmoja alikuwa na kosa lake,
Abana ba Yakobo bose bari hamwe, umuntu wese yari afise ikosa ryiwe, ariko Uyuda yaratoneshejwe, hakuvumwa yarahezagiwe.
lakini huyu Yuda alipendelewa kuliko kulaaniwa, akabarikiwa. Amena.
Amen.
Habari za Yakobo.
Amakuru ya Yakobo.
Yakobo alitumika kwa Labani miaka 7, ila anatumikia mwanamke jina lake Rasheli.
Yakobo yakoze kwa Labani imyaka 7, ariko akorera umugore yitwa Rakeli.
Alipotumika hiyo miaka 7,
Amaze gukwiza iyo myaka 7,
yafaa ya kuweza kuoa yule mwanamke,
igihe cyo gukwa uyo mukobwa yisanga bamuhaye Leya,
akajikuta anampa Lea, lakini yeye hakuwa anapendelea Lea, alikuwa anampenda Rasheli.
ariko we ntiyagomba Leya,
Amena. Alikuwa anampenda Rasheli.
we yakunda Rakeli.
Ikafikia huyo muda wakamupa yule ambaye hakukuwa anakusudia kuwa naye.
Hagera igihe bamuha ujya atagomba kubana nawe.
Biblia yangu inasema ya kwamba Rasheli alikuwa mrembo,
Bibiliya iravuga ati Rakeli yari mwiza cyane,
alikuwa mrembo wa umbo, lakini Lea alikuwa mbaya.
yari mwiza uburyo yari aberewe, ariko Leya yari mubi.
Tena Rasheli alikuwa anashiriki miungu ya baba yake.
Kandi Rakeli yasenga ibigirwamana bya se.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Lea alikuwa mwenye moyo mkunjufu,
Leya yari afise umutima uciye bugufi cyangwa ucanjaguye,
ijapokuwa kama alikuwa na sura mbaya,
nubwo yari afise ishusho mbi,
ijapokuwa kama alikuwa na macho malenge,
nubwo yaraba miryobo, ariko umugambi w'Imana wari kuri we.
lakini mpango wa Mungu ulikuwa juu yake. Yakobo alifikiria kwamba wanambadilishia, akajua ya kwamba mambo yanaisha.
Yakobo yari azi ko bamuhinduriye, aca yibaza ko ibintu birangiye,
Akafika na penda aongeze ingine miaka 7 ili aweze kupata haja ya moyo wake.
aca agomba kwiyongera indi myaka 7 kugira aronke icyifuzo cy'umutima wiwe.
Lakini mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anataka katika Yakobo patoke taifa 12 za Israeli,
Ariko umugambi w'Imana, kuko Imana yagomba muri Yakobo havemo amahanga 12 yo muri Isirayeli, no muri Rakeli
na ndani ya Rasheli palikuwa utasa, pakukuwa uzazi,
harimo ubugumba ntiyabyara,
lakini Lea alikuwa anazaa.
ariko Leya yarabyara.
Amena.
Amen.
Kuna yale mambo tunaonaga ni mabaya kwetu, lakini Mungu anakusudia tuyaishi ili atuletee baraka.
Hari ibyo tubona iwacu ko ari bibi, ariko Imana ikagomba ko tubibamo kugira ngo bituzanire umugisha.
Mungu hatakupatia kile ambacho unamuomba,
Imana ntizoguha kirya wisaba gusa, ariko
lakini kuna wakati anakupatia kile chenye kinakustahili, maana yeye ndiye anajua kitakachokufaa.
hari igihe iguha kirya kuko we niwe azi ikigukwiriye.
Huyu Rasheli angeishi pamoja na Yakobo,
Rakeli aza kubana na Yakobo,
hawangetimizaga makusudi wala mpango wa Mungu,
ntibari gushitsa umugambi w'Imana kuko yari ingumba,
maana alikuwaga tasa, na ahadi ya Mungu kwa Yakobo ingeliweza kukawia, lakini Mungu kwa sababu alikuwa na mpango, aliruhusu apewe Lea
kandi isezerano ry'Imana kuri Yakobo byari gutinda, ariko Imana kubera ifise umugambi yaremeye ahabwa Leya
ili mradi kile kizazi kianze kupatikana.
kugira ngo wa rubyaro rutangure kuboneka.
Amena.
Amen.
Mwambie ndugu yako, Mungu ajaze vide zote maisha yako.
Bwira mugenzi wawe, Imana yuzuza ahantu hose hagaragara ubuzima bwawe.
Na kuombea Mungu akujazie vide maisha yako. Kuna nafasi ambapo unaona mambo hayaelewi.
Ndagusabiye Imana yuzuza hari ahantu ubona ko bidakwiye, hari ahantu ubona ibintu
Kuna nafasi unaona mambo hayako sawa. Kuna
Vya se.
Alikimbia akatoroka na ile miungu ya baba yake.
Yarahunze agenda atwaye n'ivyo bigirwamana vya se.
Ni kweli wala ni ongo?
Nivyo sivyo?
Aliendaga na ile miungu ya baba yake.
Yagiye atwaye ibigirwamana vya se.
Ni juu alikuwa anajua kama
Nuko yari azi yuko iwabo
kwao walikuwa wanaabudu ile miungu.
basenga ibyo bigirwamana.
Kwa kila kipindi chao kuna mambo ilikuwa inawasaidia.
Muri ico gihe cyabo hari ibintu byabafasha.
Amen.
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 Lakini Mungu hakupenda katika Israeli ile laana iendelee.
Ariko Imana ntiyabyemeye muri Isirayeli urya muvumo ko ubandanya.
Yakobo alijua alimpenda tu Rasheli.
Yakobo yari azi ko yakunze Rakeli gusa,
Kumbe ni laana ya kwao ilikuwa inaendelea na mkogota,
kumbe n'umuvumo w'iwabo waguma umukwega
ili mradi asiendeleshi mpango wa Mungu.
kugira ngo ntakomeze umugambi w'Imana.
Kuna watu wako mahali hapa wanaishi chini ya laana za mababu zao,
Hari abantu bari hano hantu babayeho munsi y'imivumo y'abasekuru, babaye munsi y'imivumo y'imiryango,
wanaishi chini ya laana za familia, wanaishi chini ya matambiko fulani walikomalaga wanasikia.
baba mu byo baterekeye bakuze bumva.
Yawezekana haukuvionaga wala ulivionaga,
Birashoboka wabibonye cyangwa ntabyo wabonye,
lakini leo viko vinakuandama, lakini leo viko vinaandama vizazi vyetu, leo viko vinaandama watoto wetu.
ariko uyu munsi ko biradukurikirana, uyu munsi ko birakurikirana urubyaro rwacu, uyu munsi ko birakurikirana abana bacu.
Leo nakuja kukuambia habari njema ya kwamba kwa sababu Mungu ametupendelea,
Uyu munsi nje kukubwira inkuru nziza yuko kuko Imana yadutoranije,
anakwenda kukomboa vide zote.
igiye kuzuza ahantu hagaragara hose.
Amena, amena. Yakobo
Yakobo
aliishi kwa hichi kipindi,
yabaye muri ibi bihe,
akazaa watoto.
abyara abana.
Alipozaa watoto, nisaidie pakuje vijana wanne hapa,
Amaze kubyara abana, haze abantu bane hano,
vijana wanne,
abajene bane,
sogea huku mbele.
egeri n'imbere.
Amena. Hawa vijana wanne ni mfano tu tuko tunatoa, wanafananishwa na hawa watoto wa Yakobo.
Aba basore bane ni akarorero tugiye gutanga, bagereranywa n'aba bana, abana ba Yakobo.
Hawa watoto wa Yakobo,
Abana ba Yakobo,
Lea alipozaa mtoto wa kwanza
Leya amaze kubyara umwana wa mbere
akasema Mungu ameniona.
avuga ati Imana yambonye.
Amena.
Amen.
Mungu ameniona.
Imana yambonye.
Alipozaa mtoto wa kwanza.
Igihe yabyara umwana wa mbere.
Nini inaonaga maisha ya mtu? Amena.
Amen.
Nini inaonaga kwa maisha ya mtu?
Ni igiki uba ku buzima bw'umuntu?
Macho ndio inaonaga. Lea alikuwa minduli.
Amaso
Lea alikuwaga macho malenge.
Leya yari imiryobo,
Lea alikuwa haonagi vizuri, akiangalia huko ndiko na kuona.
ntiyaraba neza, aravye hari wamenga ko arakuraba, kumba ko araba ibiri hariya,
Na kumbe kwa naangalia wenye viko kule. Kwa juu Mungu alimpendelea, akampa mtoto wa kwanza.
kuko Imana yari yamutoranije imuha umwana wa mbere,
Akasema Mungu ameniona.
acavuga ati Imana yambonye.
Amena. Amena. Akampatia tena watoto wa pili na watatu,
Imuha umwana wa kabiri n'uwa gatatu, Simiyoni na Lewi.
Simeoni na Lawi. Simeoni na Lawi.
Simiyoni na Rubeni.
Mtoto wa kwanza alikuwa jina lake Rubeni,
Umwana wa mbere yitwa Rubeni,
wa pili ilikuwa Simeoni na watatu Lawi.
wa kabiri Simoni, wa gatatu Lewi.
Amena.
Amen.
Simeoni na Lawi.
Simiyoni na Lewi.
Akasema Mungu amesikia, na kwa sasa ninaona kama moyo wangu utaambatana na mume wangu.
Aravuga Imana yumvise, none ubu ndabona ko umutima wanje uzokwifatika n'umugabo wanje.
Amena.
Amen.
Wasoma Biblia najua kama hapa wanapajua zaidi.
Abasomyi babiri ndaza kumubitahura neza.
Amena.
Amen.
Alipopata hao watoto wawili akasema Mungu amesikia, tena moyo wangu utaambatana na Bwana na mume wangu.
Amaze kuronka babiri avuga ati Imana yumvise, kandi umutima wanje uzokwifatika n'umugabo wanje.
Maana yake alimpa Masikio,
Kuko yamuhaye amatwi,
akakuja pia hata kuishi wala akashuka, maana moyo unaambatana pamoja na mume wala na bwana.
aduka kuko umutima wari umaze kwifadika n'umugabo wiwe.
Amena.
Amen.
Akazaa mtoto wa nne.
Abyara umwana agira kane.
Mtoto wa nne akamwita Yuda.
Umwana agira kane amwita Yuda.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Katika hawa watoto wote
Muri abo bana bose
kuna vita tofauti.
hariho intambara zitandukanye.
Kila mtoto yuko na vita yake
Umwana wese afite intambara yiwe
tofauti na mwingine.
itandukanye n'iy'uwundi.
Huyu mtoto wa kwanza iko na vita kubwa, huyu wa pili na watatu wako na vita kubwa pia, hata huyu yuko na vita, lakini kwenye tuko tunaenda, afadhali huyu wa nne.
Uyu mwana wa mbere afite intambara ikomeye. Uyu wa kabiri n'uwa gatatu bafite intambara zikomeye. N'uyu afite intambara. Ariko iyo two turaja vyofuma uyu wa kane.
Amen.
Amen.
Maana Biblia inatuambia ya kwamba laana itaishia hadi kizazi cha nne.
Kuko Bibiliya iratubwira yuko umuvumo uzohera ku rungano rugira kane.
Amen.
Amen.
We mtoto wa kwanza uko mahali hapa, pandisha mkono tu.
Umwana w'imfura uri hano, duza ukuboko.
Mungu akupiganie sana.
Imana ikugwanirire cyane.
Mungu akupiganie sana.
Imana ikugwanirire cyane.
Maana kila mara shetani anawindaga lesene.
Kuko igihe cyose shetani atera abana b'imfura.
Mtoto wa kwanza akiharibika, mara mingi tuifuatilie ndani ya familia.
Umwana w'imfura iyo yononekaye, kenshi tuze tubirabe mu muryango.
Mtoto wa kwanza anapoharibika, na wengine wanaharibika.
Umwana wa mbere yononekaye, n'abandi barononekara.
Mara mingi sana vinakuwaga hivi.
Kenshi niko bimera.
Amena. Lakini leo Mungu alitupendelea.
Ariko Imana yaradukunze.
Njoo hapa ambapo tulisoma Yakobo alipotaka sasa kuwaambia mambo yatakayowapata,
Niho aho twasoma Yakobo ashaka kubabwira ibibazo ibizobabako, ahamagara abana biwe,
akawaita watoto wake, akaanza kuambia kila mmoja mmoja.
atangura kubwira umwe umwe.
Mstari wa pili akamwambia Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza,
Umurongo wa kabiri abwira Rubeni ati wowe imfura yanjye, inkomezi zanje, ariko
nguvu zangu, lakini na kunyang'anya ukuu, na kunyang'anya mzaliwa wa kwanza, maana umelala na mama yako.
ndakwatse ubukuru, ndakwatse kuba imfura, kuko waryamanye na mama wawe, yaryamanye n'umugore wa se.
Alilalaga na mke wa baba yake. Amena.
Amen.
Huyu tunamuita mzinifu.
Uyu tumwita umusambanyi.
Alilalaga na mke wa baba yake,
Yaryamanye n'umugore wa se.
si ni mzinifu?
Si umusambanyi?
Alifanyaga dhambi gani? Amena.
Amen.
Amene.
Amen.
Akafika kwa Lawi na Simeoni,
Agera kuri Lewi na Simiyoni,
akamwambia Lawi na Simeoni,
abwira Lewi na Simoni.
tukiangalia hapa Genèse 34,
Turavye hano Itango 34, hari igihe
kuna wakati walikamataga dada yake ya hao watoto,
bafashe mushiki w'aba bana,
wakaweza kumbikiri.
baca bamufata ku nguvu.
Hawa wakasikia hasira.
Aba bagira uburake.
Waliposikia hasira, na hapo hicho kipindi sawa walikujaga kwamba msamaha kwa Yakobo,
Bamaze kumva ishavu, muri ico gihe igihe baza gusaba imbabazi kwa Yakobo,
sharti ikaonekana kama wakamate watoto wanaume wote, wa baba wote, hata minyama yote ya kiume, wakaitairi.
haboneka yuko bafata abana b'abahungu bose, abapapa bose, n'ibikoko byose by'ibigabo, bagende kubikeba.
Ikafanyika hivyo.
Bica bibuko.
Sawa alikuja kuomba msamaha huyo Simeoni na Lawi, huyo huyo usiku walipatwa na kasirani, kwa sababu walikuwa walimbikiri dada yao, wakaenda na panga, wakaenda na mapanga,
Igihe baza gusaba imbabazi, Simiyoni na Lewi, iryo joro nyene baciye bafatwa n'ishavu, kuko bari bafashe ku nguvu mushiki wabo. Baca bagenda batwaye inkota,
wakaenda wakaua wale watu wote ambao walikuwa walitairiwa.
bagenda kwica barya abantu bamaze gukebwa, inkota zabo zisesa amaraso.
Panga zao zikamwanga damu. Ndio hapo ambapo tulisoma hasira zao zilisababisha panga zao zikamwanga damu.
Naha twasomye uburake bwabo bwatumye inkota zabo zisesa amaraso.
Baba yao akawalaani.
Se wabo aca arabavuma.
Hawa nao tunawaita wakina nani?
Aba nabo tubita abande?
Wauaji.
Abicanyi.
Amena.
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 Tukisoma
Harageze igihe
naye pia aliweza kulala na mke wa baba yake.
nawe yaryamanye n'umugore wa se.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Ndio maana nilikwambia Mungu ametupendelea.
Nico gituma navuze yuko Imana yadutoranije.
Lakini katika haya mambo yote Yakobo alisema,
Ariko muri ibi bintu byose Yakobo yavuze,
alipofika kwa Yuda,
amaze kugera kwa Yuda,
akaondoa ile laana.
akuraho wa muvumo.
Amena.
Amen.
Akaondoa ile laana.
Akuraho wa muvumo.
Hakumlaani Yuda.
Ntiyamuvuma Yuda.
Alimwambia Yuda, utasifiwa na ndugu zako.
Acamubwira wowe uzoshemagizwa n'abo muvukana.
Alimwambia utainamiwa na ndugu zako.
Abo muvukana bazogufukamira.
Zambi ya huyu na ya huyu zinafanana wala hazifanani.
Icaha c'uyu n'icuyu birasa n'ibisa.
Amena.
Amen.
Zinafanana wala hazifanani. Malediction za aba watu
Imivumo y'aba bantu
ziko sans cause wala ziko na cause.
birafise ico vyavuyeko cyangwa bifise ico vyavuyeko.
Benediction ya huyu iko sans cause wala iko na cause.
Umugisha w'uyu urafise ico vyavuyeko cyangwa ico bitavuyeko.
Iko sans cause.
Ntaco vyavuyeko.
Amena.
Amen.
Juu huyu alifanya dhambi nafanana na huyu,
Kuko urya yakoze icaha gisa n'icuyu,
lakini kwa neema tu, kwa sababu alineemewa, alipendelewa,
ariko kubw'ubuntu gusa, kuko yagiriwe ubuntu, kuko Imana yamutoranije, Imana iramuhezagira.
akambariki, akamwambia ndugu zako
Ati abo muvukana bazokunamira,
watakuinamia, ndugu zako watakusifu.
abo muvukana
Nakuja kuzungumza na wewe mpendwa, uko mahali hapa siku ya leo, yawezekana kuna laana ziko zinakufuatilia ambazo ziko na sababu.
Ndaje kuvugana nawe mukundwa uri hano uyu munsi, birashoboka hari imivumo iragukurikirana ifise impamvu.
Baba alifanyaga hili jambo akasababisha leo uteseke, wala mama wala watu fulani ndani ya familia yako walifanyaga jambo wakakusababishia
Papa yakoze iki kintu bituma uno munsi ukuragorwa, canke mama canke abantu kanaka mu muryango wawe bakoze ikintu Yumva.
Kuna watu wako mahali hapa wanasema hata lini,
Bavuga ati kugeza ryari?
hata lini?
Kugeza ryari?
Ah, bibi ya Tresor, uaminifu ni wa lazima sana.
Umugore wa Tresor, ubwizigirwa ni ikintu ngirakamaro.
Jitahidi uwe mwaminifu,
Gerageza ube umwizigirwa,
jitahidi uwe mwaminifu
gerageza ube umwizigirwa kugira ngo ubone ubwizigirwa bw'Imana.
ili uone uaminifu wa Mungu. Jitahidi uwe mwaminifu ili uone uaminifu wa Mungu.
Gerageza ube umwizigirwa kugira ngo ubone ubwizigirwa bw'Imana.
Unaelewa ninavyozungumza?
Uriko uratahura ibyo ndiko ndavuga?
Amena, amena, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nitaomba sana.
Lydia asenga cyane.
Inaweza kuwa ndoa lakini kageuka ndoano.
Birashobora kuba ari mariage ariko bikaba ibindi.
Taniwa razi mie ndio sinaongeaga ikibidi kuongea.
Muraza kwihangana.
Kuna mtu niliwahi kumtabiria mambo ya ndoa
Hari umuntu yigeze kuvugishwa ko ibintu by'urugo
hivi hivi katikati ya umati wa watu,
uko nyene mu ikoraniro ry'abantu,
akaenda sema kama nilisema hata oanaga na yule mtu,
agenda kuvuga yuko namubwiye ko atazorongorwa n'uwo muntu, ariko ntacyo bitwaye.
lakini haijalishi, ninazungumza, ikiwa vema upokee, ukiona sio vema utaachia iende na upepo, lakini ni habari zako.
Ndiko ndavuga nimba ari byiza ubyakire, niwabona ko atari byiza uraza kureka bigende bitwarwe n'umuyaga, ariko n'amakuru yawe.
Naona unafanya ndoa hiyo siku ya ndoa yako usiku,
Ndabona ukoze ubukwe uwo munsi kuri iryo joro nyene
unalala kwenye kitanda cha miguu mitatu.
uryamye ku gitanda cy'amaguru atatu.
Mchungaji wako atakupa tafsiri sahihi kuhusu.
Mwungere araza kugusobanurira neza.
Amena.
Amen.
Haya ni mambo ya Lydia hayawahusu.
Ibi ni bya Lydia ntibibaraba.
Na mwenye ataenda kusema vya muhusu ole wake.
Uza kuvuga ibitamuraba n'akaga kuri we.
Yametupa na muda. Anajuaga kama anatumaliza.
Yibaza ko aturangije,
Anaamka asubuhi anatega mitego.
akabyuka mu gitondo agatega imitego.
Kumbe Mungu wetu ameanza kutegua usiku.
Kumbe Imana yacu yayikuyeho mu ijoro.
Tunapotembea.
Iyo tuba turagenda mu ijoro, abarozi ni bazima ntitwagarutse. Kumbe Imana yaryamye ikirakuraho imitego, akaza agasanga iyo mitego bayidukuriyeho.
Anakuja tumetegua.
Amina.
Amen.
Nitumuvugirize impundu. Adija, simama. Wewe ulijua ulilala nyumbani,
Wowe ukaba uzi ko waryamye muhira,
lakini ndoto zako hazikukulaza nyumbani.
ariko indoto zawe ntiwaryamye muhira, waryamye hehe?
Ulilala wapi? Ndoto zako haukumbuki ndoto.
Ntiwibuka indoto.
Umeota haukuota usiku wa leo? Haukumbuki chochote.
Narose ariko ntavyo nibuka.
Wow. Niambie no yako Adija. Jina lako kama ni la Kibembe, kama ni la Kirundi, kama ni Abdalla Ibrahim. Mahali popote pale, hicho chenye kiko kinakutia uoga
Icyo kiraguteza ubwoba
hakitakumaliza.
ntacyo kizokugira.
Toka muda huu na saa hii,
Kuva uyu mwanya n'ino saha,
tembea una uhakika ya kwamba
genda wemezwa yuko uzojabuka.
utavuka. Badilisha kauli zako, badilisha ukiri wako,
Hindura imvugo zawe, hindura uburyo watura,
badilisha kwenye ulikuwa unaona hapana, sema linakubali ndio.
hindura aho wabona bidakunda uvuga ati birakunda,
Maana ulikuwa unaishi katika maneno ya negativi.
kuko wari ubayeho mu buzima bw'amajambo
Toka mu negativite, anza kutembelea mu positive.
Reka uve muri negative, tangura ugende muri positive, kuko ndumva no kubwira urajabuka.
Maana nasikia nikwambie ya kwamba utavuka, na ulipofika ngambo naona uko na shuhudia, maana kuna vile ulichukua tofauti na vile ulikuwa unatoa.
Kandi umaze kugera hirya mbona uko urashinga intahe, kuko hari watoye bitandukanye n'ibitari ibyawe.
Jitahidi wahi, ufike upokee na vingine, maana naona unachukua hata vya wengine vinakuja kwako.
Gerageza wihute ushike wakire n'ibindi, kuko ndabona wakiriye n'iby'abandi biraje kuri wewe.
Mungu akupe.
Imana iguhe.
Haleluya.